A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mpendwa mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, karibu tena katika vipindi vyetu hivi vya Binti wa Kiislam. Naam, kama vipindi vilivyotangulia nilikuwa nanyi mimi Binti Zakwani. Vipindi vilivyotangulia tulimuonesha vipi binti wa Kiislamu aweze kufanya mambo asije akamkosea Mungu wake, asije akamkhalif Allah Subhanahu wa Ta'ala, na aweze kumwabudu Mola wake ipasavyo na njia ya usahihi. Lakini pia ni juu ya binti wa Kiislamu aweze kumtambua mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sasa leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutamuonesha binti wa Kiislamu historia ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nipo hapa na maswali ambayo tutawaelekezea wageni wetu ambao watajibu maswali haya kuhusu historia ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kiufupi na kiujumla. Lakini kabla ya kuwakaribisha wageni wetu waweze kujitambulisha kwenu, niwakumbushe labda msisahau kusubscribe, kulike na kushare, na ukiwa una maoni yoyote, maswali unaweza kutuachia hapo katika sehemu ya comment tuweze kuyafanyia kazi na kuyaangalia biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, wageni wetu tafadhalini mnaweza kujitambulisha. Tuanze na upande wa kulia.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, uhayikum bitahiyati lislam, tahiyatu silm wassalam, tahiyatu ahlul janna, qailan lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina ni Binti Masud Al-Kindia. Nitakuwa nanyi katika kipindi chenu hichi pendwa cha Binti wa Kiislamu juu ya maudhui ya historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, shukran, karibu.
Shukran. Asante.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi shar'a lana shara'i'a al-islam wa arsala ilayna afdala rusulil anam wa bana lana halalan wa haram. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maakum Rahma binti Abdullah bin Hamad.
Naam.
Wapenzi watazamaji, leo tutakuwa na nyinyi katika kipindi chetu hichi cha historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fashukran lak.
Naam, shukran.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Uhayyikum bi tahiyyati al-islam, tahiyyat ahli as-salam, tahiyatan tafukhu fiha raihatu al-bukhur, qailatan lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana ndugu mtazamaji kwa kunipatia fursa hii adhim, fursa ambayo sikuitegemea katika muda huu, walakin qaddara Allah wa ma shaa fa'ala wa kullu ma qaddara rahman maf'ul wa shukran.
Jazakumullahu khaira, karibuni. Kama tulivyotangulia kusema kwamba leo insha Allah tumfahamishe binti wa Kiislamu juu ya historia ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume wetu ndiyo kigezo chetu, yeye ndo kudua yetu, yeye ndiyo njia aliyoitumia Mwenyezi Mungu kutufikishia dini yake ya Kiislamu. Sasa labda Ukhti Raudha, unaweza kumfahamisha binti wa Kiislamu ni ipi nasabi ya mtume kamili, nasabi yake yani silsila ya mababa zake na historia yake ya kuzaliwa kwake.
Naam. Kwa mujibu wa riwaya iliyopokewa kwa Imam Bukhari rahimahullah, qala, kaongelea kuhusiana na nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na akataja jina lake kamili, akasema kama anaitwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manafi bin Qusayb bin Kilab bin Murra bin Ka'b bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Ibn Nadhar bin Kinana bin Huzaima bin Mudraka bin Ilyas bin Mudhar bin Nizar bin Maadi bin Adnan.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mashaallah, ni silsila refu.
Naam. Lakini katika kuzaliwa kwake wamekubaliana maulama wote kama alizaliwa siku ya Jumatatu thani ashara min Rabiul Awwal.
Ndio.
Yani tarehe 12 mfungo 6.
Naam.
Lakini wakakhtalifiana maulama juu ya mwaka aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuna waliosema kama kazaliwa mwaka 570 AD na wengine waliosema kazaliwa mwaka 571 AD.
Ndio.
Lakini wote waliwafikiana kama mwaka huu aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam uliitwa Amul Fil, mwaka wa ndovu.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Na ilikuwa kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika dari Abi Talib, yani ami yake, nyumba ya ami yake Abu Talib, Bisha Bani Hashim, katika bonde la watu wa Bani Hashim.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Yani kabila lake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, na huo ndio mukhtasar kuhusiana na jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam na vipi alizaliwa.
Kuzaliwa kwake. Naam, shukran, jazakillahu khaira. Sasa kama tunavyojua kuhusu historia ya kuzaliwa kwake kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika mji wa Makkah al-Mukarrama. Na Makkah al-Mukarrama ni mji ambao una cheo kikubwa, manzila adhima baina ya Waarabu enzi hizo za ujahilia, kwamba Makka ndiyo ummul qura, mama wa miji yote, si ndio hivyo?
Naam.
Ndio.
Sasa kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakulelewa katika mji wa Makka, bali alitimia malezi yake huko Badia, yani kijijini majangwani? Labda Ukhti Zainab unaweza kutuambia kwa nini?
Naam, ahsante, swali zuri sana. Maka ni miongoni mwa miji mitukufu ambayo imetajwa wa hiya ummul qura kadhalik.
Ndio.
Lakini kuna sababu ambazo zimepelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulelewa katika baadhi ya kijijini.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni zipi hizo?
Sababu ya mwanzo ambayo imempelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulelewa katika baadhi ya kijijini ni Makkatul Mukarrama kulitokea maradhi ambayo yanaambukizwa kwa haraka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah.
Na hivyo aliona mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
wasallam aliogopea ile maradhi asijakamsibu mtoto wake wa kipekee yake.
Naam, ni roho ya mama, yani mama mtakia kheri mtoto wake sana, na kama tunavyojua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtoto wa kipekee, amezaliwa hali ya kuwa baba yake ameshakufa, ndio?
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sababu ya pili, tukiangalia sababu ya pili, kama maisha ya Makkatul Mukarrama yanakhtalifiana na maisha ya baadhi ya kijijini, na athari ambazo tunazipata kijijini hatuzipati katika Makka.
Ndio.
Tunaona katika kijijini kuna athar sihiyatul abdan wa safai nufus wa dhakai uqul, yani mwili unakuwa na afya bora na pia nafsi inakuwa ni safi na ukuaji wa kiakili kadhalika.
Ndio. Naam.
Na vile vile tunaona kauli ya Sheikh Muhammad al-Ghazali anasema hivi: watanshiatul auladi fil badiya la yamhu fi kana fi tabia wa yastamti'u bijawiha at-talqi, yani na kuwalea watoto katika maisha ya kijijini, wanakulia katika maisha yaliyo safi kabisa, na pia wanapata starehe na kupitia ile jau ya kupitia hali ya hewa ya badia.
Naam. Ndio.
Na pia kuna ukuaji wa kimwili na kiakili na kifikra iliyokuwa mzuri. Lakini tukiangalia sababu ya mwisho kwa leo, mama yake Mtume Muhammad sallallahu
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
alaihi wasallam ambaye ni Bibi Amina binti Wahab alitaka mwanawe ajifunze lugha ya Kiarabu iliyokuwa mzuri katika baadhi ya Bani Saad,
alaihi wasallam.
Ndio.
kiasi ambacho pindi alipomwambia Abu Bakar Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
ya Rasulullah, ma raaitu minka afsah lisan, yani sijawahi kumuona kiumbe bora aliyekuwa na lugha mzuri kama wewe. Famadha qala Rasulullah? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wama yamna'uni wa ana min Quraish wa qad urdatu fi Bani Sa'd, kitu gani kinanizuia mimi na mimi ninatokana na kabila la Kiquraish na nimenyonyeshwa katika baadhi ya Bani Saad.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Na hapo hizo ndo sababu ambazo zimempelekea Mtume kulelewa katika badia
Naam, kama ulivyotangulia kusema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba yeye anatokana na kabila la Quraish, na kama inavyojulikana kwamba Quraish ilikuwa ni miongoni mwa makabila makubwa pale Makka, yani yenye vyeo, na ilikuwa miongoni mwa mila zao kwamba wanawake wa makabila makubwa kama alivyokuwa mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi
sallallahu alaihi
wasallam,
wasallam.
wasallam.
Bibi Amina binti Wahab, ilikuwa ni mila zao kwamba hanyonyeshi mtoto yeye mwenyewe, kwamba wanakuja kuchukuliwa na wanawake wengine.
Naam.
Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata bahati ya kunyonyeshwa na Bibi Halima Tusaadia huko Badia ya Bani Saad. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata bahati pia ya kunyonyeshwa na mamake mwenyewe kwa muda wa siku 7, si ndio hivyo historia inavyosema?
Naam.
Naam, shukran, jazakillahu khaira.
Naam, hakika. Amin.
Sasa historia inavyoendelea inasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoshushiwa utume Akaanza kutoa dawa yake pale Makka ambapo ndio ilikuwa mji wake alipozaliwa, si ndio?
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Naam.
Sasa ilipokwama hii dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huko Makka na walipozidi wapingaji wa huu Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alielekea zake Taif. Faala balik, yani kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aichague huu mji wa Taif kwa ajili ya kunusuru dawa yake na kuieneza kuliko miji mingine?
Shukran. Hakika ya kijiji cha Taif kilikuwa sio kigeni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ay, yani faqad radaa fi badiatihi ay nashaa fihi sabiyan. Hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alinyonyeshwa katika kijiji cha Taif na pia aliishi katika udogo wake.
Sallallahu alaihi wasallam aliishi huko, yani Taif, udogoni mwake.
Naam, aiyo.
Naam.
Na tunapata sababu gani ilifanya Mtume kutoka Makka kuelekea Taif? Ni pale ambapo yalipozidi makero kutoka kwa Makuraish Makka na vitimbi vikali kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusimama dawa yake.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam. Naam, ilikuwa anapata maudhi makubwa
Ndipo hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoamua kutoka Makka kuelekea Taif. Kharaja wa ma'ahu Zaid bin Haritha. Yani alitarajia Taif itakuwa ni badili ya Makka.
tofauti na Makka, yani watamkabili vingine.
Naam. Aiwa.
Naam.
Wasayajidu adhanan saghiyatan lida'watihi, na atapata watu ambao wataisikiliza dawa yake na watapata watu ambao watainusuru dawa yake.
Ndio.
Hivyo ndo tunapata sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kuelekea Taif.
Sallallahu alaihi wasallam. Lakini subhanallah, historia inavyosema alivyofika kule watu wa Taif walimfanyia nini?
Fashukran lak.
Khayabu dhanna.
Naam.
Naam.
Wamembadilisha dhanna yake. Yeye alidhani kwamba watampokea vizuri, lakini historia inatuambia kwamba ni kinyume ya hivyo. Lakini yote hiyo ilikuwa ni kheri, kheri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yani kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam, shukran, jazakumullahu khaira. Mpendwa mtazamaji, kwa leo insha Allah tutasimamia hapa kwa maswali haya ya historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuwa nasi upate kuangalia kipindi kijacho, ujue vizuri historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kabla ya kusahau, usisahau kulike, kusubscribe na kushare upate kujua zaidi na kufaidika zaidi. Yajayo ni mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.